Serikali haijui kuzungumza na wananchi, haijui kuzungumza na mwananchi wa sasa, si mwananchi wa kufokewa. Hakuna mtu anatishwa. Unajua kama Joho huyo kwanza, huyo Joho tutamuita sisi kama wabunge pale bungeni aeleze ni nini anatisha Wakenya ati atawakujia. Anawakujia kama nani? Kwa njia ipi? Na tunachukulia semi za waziri ni tofauti sana na semi za mwanasiasa. Tofauti sana. Akumbuke yeye sio gavana wa Mombasa. Akumbuke yeye sio deputy party leader wa ODM. Aliondoka kwenye hiyo nafasi. Yeye ni waziri. Yeye ni waziri. Aongee kama waziri. Na waziri ana uwajibikaji. Ana bahati sana tunaenda recess wiki hii na tunarudi mwezi wa pili. Anafikiria tutakuwa tumesahau. Hatutasahau. Tutamuita bungeni tumuulize swali. Wewe kama waziri unapotoa matamshi kwamba wale wakosoaji wa serikali ati utawakujia, unawakujia kwa njia ipi? Na tunazungumza haya kwa sababu sisi wana ODM haswa tunaamini katika ile Bill of Rights iko katika katiba hii yetu. Watu wana uhuru wa kusema. Na mimi nataka kuambia watu haswa wale wenye mitandao, kwenye mitandao, msitishwe na mtu yoyote. Wasitishwe na mtu yoyote. Wazungumze kwa sababu hii ndio njia ambayo tutatengeneza taifa letu kwa sababu ya vizazi vijavyo. Wengine ambao wanazungumza hawa mambo yao yamekwisha. Unatutisha na labda kesho utakuwa. Unatisha mtu mwenye miaka 19, wewe umefikisha miaka ngapi? Umeshakuwa gavana, umekuwa mbunge, umemaliza mambo yako, uko retirement, unakuja kutisha watu wenye miaka 19. Wao ndio watu ambao unatakiwa tukae na wao, tujue wao wangependa mustakabali wa nchi hii ukae vipi. Wewe you have already contributed to the progress of the country. Stop threatening people.